Hii ni Azam Sports na hii ni burudani ya soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam Football Club wakicheza na Stand United kutoka mkoani Shinyanga. Hapa ni Azam Complex, uwanja uliopo Chamazi huku. Kumbuka ni mpambano mzuri kabisa wa kushuhudia Azam wakihitaji alama tatu, na vijana wote wako tayari kwa ajili ya kandanda hii. Stand United wakiwa nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu kwa maana TPL, wakicheza michezo 14. Hii ni mechi ya 15, wamevuna alama 14, wameshinda mara 4 tu, wakitoka sare mara 2, wakipoteza michezo 8. Azam FC wako katika nafasi ya pili, alama 33, michezo 13, wakishinda mara 10, sare 3, hawajapoteza mchezo, na ni timu mbili pekee mpaka sasa hazijaweza kuonja ladha ya kufungwa. Unazungumzia ya kabumbu Tanzania, Yanga pamoja na Azam Football Club, wenyewe ni unbeaten. Sasa tunarejea ndani ya TPL kushuhudia timu hizi mbili zikichuana, na Simba wakiwa nafasi ya tatu, alama 27, michezo 12. Kikosi cha Azam FC anakosekana Donald Dombo Ngoma ambaye adhabu yake ya kadi nyekundu inamalizika leo, lakini Abdallah Heri Sebo ana majeraha, hivyo imemlazimu kocha Hans van der Pluijm kusimamisha Daniel Lyanga na Tafazwa Rafael Coutinho kule mbele, wakati Mudathir Yahya Abbas Salum Abubakar wakisimama katikati, Joseph Maundi kulia, upande wa kushoto Ramadhan Yahya Singano, walinzi wawili wakati ya Gray Morris na Yakubu Muhammad. Hakuna Bigirimana Blaise wala Alex Hakizimana Kitenge, vile vile goalkeeper Mohamed Makaka na Eric Mlila ambaye amehamia Mbao Alliance kule Mwanza, lakini haijamuondoa kwenye leli kocha msaidizi wa Stand United. Mwamuzi anatokea Katavi, Hussein Athman, msaidizi nambari 1 Gaspar Keto kutoka Arusha, Lentuni Abdullah Uhako kutoka Arusha, Israel Mjuni Nkongo wa Dar es Salaam akiwa ndo fourth official, na huyu ndo Mholanzi Babu Hans van der Pluijm, yeye akisaidiana na Juma Mwambusi. Lakini Azam ni moja kati ya timu dume ndani ya TPL, iko sawa sawa. Huyu ndo Bilo Bilongo Athman Bilal. Tafazwa Rafael Coutinho yuko pale. Kandanda imeshaanza. Assalamu alaikum Chamazi, kwa maana ya Azam Complex. Assalamu alaikum Tanzania na popote pale duniani unakotupata, teknolojia ni ipo juu sana, na hii ni Azam TV, Home of Sports, sauti ya radi. Baraka Mpenja, salam, tuende pamoja. Swa Nicolaus Wadada, Wadada ana drive bado, Wadada Nicolaus penyeza pasi katika nafasi, Singano nje. Ramadhani Yahya Singano yuko chini. Shots off target 2 kwa Azam. Stand United bado hajaweza kupiga shuti ambalo limekwenda nje. Singano, Stand wanajaribu kwenda. Datus Peter penyeza pasi pembeni kule, Hafidh Musa Bigirimana weka kona kule, Coutinho anautoa. Sure Boy anamwekea Wadada, pasi Fyongo, Aggrey Morris sogeza kwenye hafu ya Stand United, jaribu kuingilia mchezo ule, lakini kwenye umiliki Dan Lyanga weka mpira ambao wenzake hawakuwa na maarifa ya kutosha kuweza kupasua ngome ya Stand United. Chama la wana Azam anarudi tena. Sure Boy penyeza pasi ile, ingilia goalkeeper mchezo ule. Timing yake ilikuwa vizuri, alivyojinakshi wapendeza kumtazama. Uzalendo kwa timu yake ya Azam. Sure Boy Lianga, Mudathir Yahya, sambusa zinapigwa, anawekewa Kutinyu, mwamuzi anasema hakuna foul. Nyanyuka Kutinyu. Hafidh Musa ana hold mpira na kuachia pasi nzuri sasa kwa Matraz. Stand United wameingia. Matraz namna gani? Paul Matraz piga shuti, mtoto alijajaa mguuni. Razak Abalora zamani kwa anaitwa mikono mia mia, kaka zake chini wakati wenzake wanashambuliwa. Sure boy Salim Abubakar, Sure boy, good save, goalkeeper yuko chini. Salim Abubakar Salim Sure boy alipiga shuti moja shua la uhakika kwelikweli, kipa kaenda kucheza na kukaa chini kwamba mkono huu wa kulia umepata cha moto. Yote hii ni kupeleka pressure langoni kwa Stand United. Bros Sure boy anamwakia Mudathir Yahya. Mudathir anataka kuathiri kwa shuti la athari, alikutana voli amana Hafidh Ango J Jacob Masawe na Yakub anampa chakula kile. Mwamuzi anatoa faida bado kwa Azam kwamba hakukuwa na foul. Tefazo Kutinyu, kipenga cha mwamuzi kimesikika. Captain yuko chini Jacob Masawe, Ango J. Ule mkono wa kushoto wa Yakub ulikwenda kwenye paji la uso, mkono ulikwenda kwenye sehemu ya uso. Hiyo shughuli hiyo, vitu kama hivyo vinapatikana Chamazi hapa Azam Complex. Ah, Karume we kiwa na Juma, moja kati ya maofisa wa ulinzi wa Azam. Yakub Mbirizi Eric ni fundi Ndoriabija Eric. Dakika 45 zimekamilika, 0-0 mchezo wa TPL. Azam Football Club wakiwa nyumbani uwanja wao wa Azam Complex. Elias Emmanuel goalkeeper wa Stand United anapiga dua kwa imani yake baada ya kutunza clean sheet katika dakika 45 za kwanza. Wakati heka heka jukwani kule kwa mashabiki inaendelea kama kawaida, kama dawa. Hans van der Pluijm na Juma Mwambusi hawajanyanyuka tu kwenye viti vyao, wanaona kulikoni. Stand United wakijilinda vizuri kwa dakika 45 pale wanapopoteza mpira, unaona marking kwenye nafasi, wakati mwingine mtu kwa mtu, man to man marking au zone marking, zote mbili wanatumia na wanajaa kwenye nusu yao, inakuwa ni ngumu sana. Mimi ni Baraka Mpenja. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza, mchezo wa TPL, Azam 0 Stand United 0.
Kipindi cha pili kinaelekea kuanza, vijana wa Azam wakiwa uwanja wa nyumbani wa Azam Complex Chamazi. Mabadiliko yamefanyika, Lianga ametoka ameingia Yahya Zayd, lakini pia Singano ametolewa na nafasi yake imechukuliwa na Enock Atta Ajay. Azam FC wakiwa wameongeza nguvu, lakini kwa Stand United wamebaki vile vile. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi ni Baraka Mpenja, nitakuletea ungwe hii ya pili. Azam 0 Stand United 0. Azam wametumbukia kwenye nusu ya Stand kwa mara nyingine, wekwa chini Enock Atta. Salim Abakar Salim, shot off target, shoot limekwenda nje ya lango. Alimiliki vizuri sana Salim Abubakar Salim Sure Boy, lakini mpira kama mbio za vijiti mnapokezana pale inapobidi. Hafidh Musa ameshaingia. Musa katika nafasi, Musa! Chama la wana Faglia wawa, akiwa na rasta ambazo zinakwenda kama mchicha hivi kichwani. Hafidh Musa, Hafidh Musa anamtungua goalkeeper Razak Abalora ambaye anabaki kuwafokea fokea hivi. Pasi ya maana sana ya kihuni ya Uncle J Jacob Masawe kwenye tight angle, kipa akiwa ameingia akitoka katika eneo la sita lile, akamtazama na kuweka pale pale ambapo Razak Abalora amenyosha mguu wake kuweka goli la kwanza kwa Stand United. Tazama mchicha kichwani kule, Hafidh Musa, goli moja kwake, moja kwa Stand United. Azam Football Club 0. Agrey anawatia moyo wenzake kwamba twendeni, let's go, inawezekana. Hans van der Pluijm, kocha babu huyu, cheza vizuri Stand United. Ango Jacob, ngoma inakuwa nzito kwake, inapenyezwa pasi kwa Yahya Zayd. Yahya ameshaingia na Yahya cheza Elias anainusuru Stand United vizuri sana, anaelekeza kwa nguvu. Yahya Zayd aliachia kombora hili, kipa katoa. Enock Atta J weka kona ndani kule, nyingine. Enock Atta weka kona, anamwakia Nicolaus Wadada. Enock Atta weka ndani kule, Coutinho! Mara nyingine tena goalkeeper na uficha. Tafazwa Rafael Coutinho alipiga kichwa ambacho kilienda on target, lakini kipa alikuwa yuko sharp na macho. Elias Manuel anaonekana akionyesha ishara ya kulalamika kwa walinzi wake kwamba namna gani. Azam tena, Yahya Zayd anaweka pasi, Sure Boy piga nje, shots on target, mashuti ambayo amelenga lango Azam, yale ambayo hakwenda lango, hakuona lango, shots off target 7-1. Babu anafikiria nafasi nzuri, Yahya Zayd cheza goalkeeper Elias Zaid tena katika nafasi, yes, 1-1. Enock Atta J anapindua scoreboard, anawarejesha kwenye mchezo wako live sasa Azam. Goalkeeper Elias Manuel anajikuta nyavu zinatikisika. Hans van der Pluijm babu anahamasisha shangilieni.
Ilipigwa pasi kwa mlinzi yule akapiga fyongo ile, Mahundi akamwekea Yahya Zayd. Strike ya kwanza, attempt ya pili, super hii. Enock Atta J kapiga kichwa cha kuchumba ile diving ya chini chini na kuweka boli kambani. Stand United chama la wana wamebaki kushangaa. Chezeo ndivyo sivyo. Jose Mahundi, Agre Morris penyeza pasi kwa Abubakar Salum, pasi nyingine nzuri sana. Mwamuzi anasemaje? We are waiting a referee penalty. Wachezaji wa Stand United hawafurahishwi na maamuzi. Jafar Idi Maganga, ofisa habari wa Azam, anaweka mikono yote juu mia mia, wakati wa mashabiki wanafurahia kuona mkwaju wa penalty ambao umeamuriwa na mwamuzi. Enock Atta J, mfungaji wa goli la kusawazisha la Azam, aliingia ndani, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty. Nafasi nzuri hii kwa Azam kutangulia. 1 2 3, Yahya Zayd! Hello! Hello! Yahya Omar Zaid anamnyanyua Hans van der Pluijm Babu, anaweka bao la pili kwa Azam Football Club ndani la dimba la Azam Complex, wanaita machinjio. Cheki vitu hivyo vya Karume, mmoja kati ya ma security officer wa Azam. Yahya Omar Zaid alimpeleka upande wa kulia goalkeeper, alikwenda market akabaki kujilaumu. Azam wako mbele sasa 2-1. Kutinyo Salum Abubakar Salum anakiwa pasi kisu kile, mwamuzi anasemaje? Hakuna penalty, nyanyuka kijana. Alipata kataka tena. Eric Ndoria Bija, umiliki wa kandanda 61-39, dakika 85 zimekatika 2-1. Oh yes, Yahya Zayd, umiliki wa ajabu, goli la ajabu, dakika za ajabu, timu ya ajabu. Azam Football Club 3, Stand United 1. Stand United chama la wana, mambo yanageukia kama walichokoza mzinga wa nyuki. Sasa Manundu anapatikana. Nice control, goalkeeper ametoka, walinzi watatu wanashangaa. Yahya Omar Zaid, zao la Azam, kijana wa Azam, akachagua, akachambua na kuona pale anapotagia njiwa na paa, huyu ni kuku labda. Bilal anashangaa. Machinjio ya Vingunguti ya Chamazi 3, Stand United 1. Inanaswa Yahya Tafazo Kutuinyu ya yule ni Enock Atta anamwekea Yahya Zayd, anapiga chenga, chenga imekubali chenga. Oho! Pigwa mpira mmoja maridadi sana. Mapambano yanaendelea huku. Ameshatoa kadi. Nani anaadhibiwa? Onyo. Anamuonya Enock Atta J. Nyota kijana tu kutoka Ghana, miongoni mwa mataifa makubwa. Angalia pasi ilipigwa, Yaka yakampiga chenga, akamlamba lamba chenga mwa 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 mwa. Wakati anatafuta nyavu zile, kipa alitaka kukata roho pale chini, anashangaa vipi? Sema tu macho ya Yahya Omar Zaid. Wameshapoteza umiliki Stand United. Bruce Kangwa na drive, sio anaendesha, anakokota. Ehe, kibanda hicho. Yahya Zayd ameshafinya. Yahya Zayd jana yuko on fire. Ilipigwa counter attack moja ya adabu. Shobo akamega pande lile. Yahya Zayd akamzungusha kama pia Eric Ndoria Bija mlinzi ule. Akageuka tena kuangalia Yahya amefanya nini. Akapiga Mpira mmoja ambao haukwenda kwenye lango. Dakika 5. Stand wanapoteza. Coutinho. Salum Abubakar Salum anakimbia katika njia ya oza, lakini anawekewa pembeni kule. Enock Atta J ndani ya penalty area. Anawekewa zaidi, lakini hesabu zile zimekwama. Sekunde zimesalia katika dakika 5 zilizoongezwa. Azam 3 Stand 1. Alitaka kufanya nini Yahya Zayd? Dakika 90 zimemalizika, Azam 3 Stand United 1. Rekodi ya kuto kupoteza mchezo kwa vijana wa Azam wenye maskani yao hapa Chamazi Azam Complex inaendelea kama ilivyokuwa kwa Yanga. Alama 36, 2 nyuma ya Yanga, michezo 14. Stand United na wenyewe wanapoteza mchezo. Walianza kutangulia kupitia kwa Hafidh Musa, baadaye wakasawazisha Azam kupitia kwa Enock Atta J. Yahya Zayd kwa mkwaju wa penalti ama tuta akaweka goli la pili la uongozi. Zaid alifunga magoli matatu na Husband Apply bado anamwelekeza haridhiki kama imetosha, wakati Bilal Athman Bilo Bilonga anakubali kupoteza mchezo. Jasho kwa mbali unaliona, anafikiria nini kimempata, manake aliamini anaweza kufanya kitu. Mchezo ukiwa umemalizika wa TPL, Azam 3 Stand United 1. Mimi ni Baraka Mpenja, assalamu alaikum, uwe na usiku mwema. Hello Chamazi, hello Tanzania, bye bye.
90 za mtanange. Naam, dakika 90 za mtanange mzito kabisa, unaweza kusema hivyo. Mchezo ambao ulikuwa una ushindani na una kila aina ya vitu, matumizi ya ufundi, nguvu yalionekana katika uwanja huu wa Azam Complex na kushuhudia kipindi cha kwanza kikimalizika kwa suluhu, lakini baadaye kipindi cha pili ndipo tulipoona mabao ama nyavu zikitikisika kwa timu zote mbili, na Stand ndio walikuwa wa kwanza kuandikisha bao na wakashindwa kulilinda, matokeo yake wakajikuta wakipotea kwa jumla ya mabao 3-1. Na hapa nipo na mchezaji wa Stand United Jacob Masawe. Pengine mlianza vizuri kabisa katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mlipopata bao mkaonekana kujilinda, lakini mkakosea katika kupata kuwa katika umakini, hatimaye mkaruhusu Azam wakarejea mchezoni na kushinda mchezo.
Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza mechi salama. Mimi naweza kusema mechi tumeigawa kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza tumetengeneza na tumecheza vizuri, tumecheza kama timu, lakini tulivyorudi kipindi cha pili Mungu akajalia tukapata goli. Nadhani naweza kusema kwamba tulipopata goli tukawa kama tumeridhika. Tukatengeneza makosa mengi ambayo Azam wameyatumia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa matokeo. Ndio Mungu aliyepanga, lakini naweza kusema niwapongeze Azam, wametumia nafasi zile ambazo sisi tumezitengeneza, wameweza kutengeneza ushindi. Kwa hiyo mimi niwapongeze Azam kwa pointi 3 katika mechi ya leo.
Una nini cha kuambia mashabiki wenu? Maana mmecheza soka safi leo pamoja na kwamba mmepoteza, na mipango yenu ikoje kuhakikisha mna aina hii ya mchezo mnaenda nayo katika michezo mingine pengine mkapata matokeo mazuri?
Kikubwa waendelee kutusupport kwa sababu Stand ni timu yetu sote, wao ndio tunawategemea kwa support na nguvu. Tutahakikisha kwamba makosa ambayo yamefanyika katika mchezo wa leo hayatafanyika katika mchezo ambao uko mbele yetu. Mimi naamini mchezo unaofuata tutafanya vizuri kuliko huu ambao tumekwisha kumaliza.
Shukrani sana.
Asante.
Ni mchezaji wa Stand United Jacob Masawe, kiungo garacha kabisa, lakini tunaye mchezaji mimi naweza kumuita super sub Yahya Zayd. Pengine kuingia kwako ukabadilisha aina ya mchezo na ukafanikiwa kuwarejesha Azam mchezoni kwa mabao mawili yale uliofunga na kuwafanya sasa waibuke na ushindi wa mabao 3-1. Pengine hili wewe unalizungumziaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu bila yeye na mimi nisingeweza kufanya hivi ambavyo vimeonekana leo. Na kingine labda niongezee tu kwamba ni juhudi ya wachezaji wote tulioweza kushirikiana ndani ya mchezo ndio tumeweza kupata matokeo haya.
Mmeendelea na rekodi yenu ya kutopoteza mchezo.
Pengine sasa mipango yenu ikoje? Na kuna mechi zinakuja, KMC wanakuja, Yanga Afrika, Simba wanakuja.
Sisi tutaendelea kujipanga sababu lazima umheshimu mpinzani yote anayekuja kwenye uwanja huu. Kwa maana sisi tutaendelea kujipanga, tutajua namna gani kuweza kuwadhibiti yote anayekuja hapa.
Wewe ni kijana mdogo sana, na mara nyingi wachezaji wengi wanapoingia timu inakuwa iko nyuma, wanashindwa kufanya kile ambacho wewe umekuwa ukikifanya. Nini ambacho unakifanya ukiwa kwenye benchi na yale mawaidha ya mwalimu mpaka unakuwa unaingia unabadilisha matokeo?
Kikubwa ni kusoma mchezo. Mchezaji yote anayekuwa yuko kwenye benchi ina maana naye yupo mchezoni. Kwa maana anapokuwa kwenye benchi inatakiwa usome mchezo namna gani unavyokwenda ili akiingia aweze kwenda kucheza vile ambavyo mchezo ulivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.